Wizara ya ulinzi ya Ujerumani imesema inajiandaa kupeleka msaada mpya wa vifaa vya kijeshi nchini Ukraine vyenye thamani ya euro bilioni 2.7. Wawakilishi wa pande zinazohasimiana Sudan kesho wataanza tena mazungumzo ya jinsi ya kutekeleza mipango ya upelekaji wa misaada ya kiutu. Na rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amesema atakubali matokeo ya uchaguzi utakaofanyika kesho na kujiuzulu iwapo atashindwa. Habari kamili. Berlin. Wizara ya ulinzi ya Ujerumani imesema leo kuwa inajiandaa kupeleka msaada mpya wa vifaa vya kijeshi nchini Ukraine vyenye thamani ya euro bilioni 2.7. Huo ni msaada unaoelezwa kuwa mkubwa kabisa kuwahi kutolewa na Ujerumani tangu Urusi ilipoivamia Ukraine. Msaada huo utajumuisha magari 20 ya kivita chapa Marder, vifaru 30 chapa Leopard 1, vifaru 15 chapa Gepard kwa ajili ya mfumo wa ulinzi wa anga, ndege 200 zisizo na rubani na zaidi ya magari 200 yatakayotumika kijeshi na kwa ajili ya usambazaji wa vifaa. Wakati huo huo, wizara ya ulinzi ya Uingereza imesema leo kuwa vikosi vya Urusi vimeondoka katika mji wa Bakhmut siku 4 zilizopita. Katika taarifa yake ya kijasusi ya kila siku, Uingereza imesema kuondoka kwa vikosi vya Urusi kumevifanya vikosi vya Ukraine kurejesha takriban kilomita 1 ya eneo hilo. Riyadh. Wawakilishi wa pande zinazohasimiana nchini Sudan kesho wataanza tena mazungumzo ya jinsi ya kutekeleza mipango ya upelekaji wa misaada ya kiutu na kuwaondoa wanajeshi kutoka kwenye maeneo ya raia. Hayo yameelezwa leo na afisa wa ngazi ya juu wa Saudi Arabia. Kwa mujibu wa mwanadiplomasia huyo, pande hizo zitaendelea kubaki kwenye mji wa Jeddah, Saudi Arabia, ili kuanza duru ijayo ya mazungumzo baada ya kukubaliana siku ya Alhamisi kuhusu mpango wa kuwalinda raia. Saudi Arabia pia imemwalika Jenerali Abdel Fattah al-Burhan, mkuu wa baraza la mpito la utawala wa Sudan, katika mkutano wa jumuiya ya nchi za Kiarabu Arab League ambao umepangwa kufanyika mjini Jeddah Mei 19. Wakati huo huo, Umoja wa Mataifa umesema kuwa takriban watu 200,000 wameyakimbia mapigano ya Sudan, wakiwemo watoto wengi wenye utapia mlo ambao wanawasili Chad.